Bwana, nipo Arizona, the downtown Phoenix City, the capital of Arizona State. Bwana, nimerequest gari hapa, imekuja gari inaitwa Waymo. Ni kama ilivyo Uber ama Bolt kwa nyumbani, lakini tofauti na hizo ni kwamba hii haina dereva. Kwa gari inajiendesha yenyewe. Kama unavyoona haina dereva. Kama ni kona inakata kona, kwenye mataa inasimama, kama kuna mtu anavuka barabara inampisha, inatembea kwenye lane yake, haiwezi kuhama lane. Kama ni overtake inachukua tahadhari kabla haijafanya overtake ili kuhakikisha kwamba unakuwa salama. Kama hapo unaona gari imeelekeza nataka kwenda kushoto, lakini imeona kuna gari kule, kwa hiyo imebidi isubiri kidogo, baadaye inakata kushoto, inaendelea na safari. Gari haina dereva. Ni teknolojia ambayo kwa hapa Marekani inatumika sana kwenye majimbo mbalimbali, na inasaidia sana abiria kwa sababu pia ni gari reliable, haiwezi kupata ajali kirahisi, haigongi wala haigongwi. Tangu zimetengenezwa wanasema hazijawahi kuwa na rekodi ya kupata ajali kwa sababu sio rahisi, iko na sensa kali sana. Sasa nchi zetu za Afrika tuna mengi ya kujifunza, na mimi nafikiri hata taifa letu tunaweza tukaleta vijana. Kwako vijana wengi sana ambao wameinvest kwenye teknolojia hii ya teknolojia mbalimbali ikiwemo hizi za magari. Wale tu waje wajifunze, pengine wanaweza wakaja wakatusaidia kwenye nchi yetu. Tuache kutumia nguvu nyingi sana kufanya vitu ambavyo havina maana. Tuache kutumia nguvu nyingi kupambana na wakosoaji wa serikali, sijui nani amesema huyu, nani kamsema kiongozi fulani. Ni mambo ambayo hayana msingi sana. Sasa bahati mbaya huko ndo tumeweka nguvu. Tunaacha kuweka nguvu kwenye vitu vya msingi kama hivi vya kusaidia taifa, tunaelekeza nguvu kwenye kufuatilia umbea. Wewe fikiria eti polisi kuna dawati la watu wa kufanya internet patrol. Yaani kabisa mtu anatoka nyumbani, ni baba wa mtu, ni mama wa mtu, anaenda pale polisi, anakaa kwenye dawati, anaanza kufuatilia kwenye mitandao umbea. Sasa hizo nguvu tunazotumia huko, tuzingezileta huku, watu waje wajifunze mambo kama haya. Tungefika mbali sana. Wenzetu wanawaza mambo makubwa. Hapa Marekani hakuna mtu anawaza si nani kamsema Trump, wewe utamsema utajua mwenyewe, lakini taifa linasonga mbele. Sasa na sisi tuhame kwenye hizo zama za kufuatilia fuatilia umbea, tuwekeze kwenye teknolojia.